Security of the kingdom.
Ni wale wale manguli wazee wazima wanaozidi kuwakilisha ndani ya Dar es Salaam. Tunazungumzia Next Level burudani chini ya usimamizi wa Make DJ mwenyewe, niite the king of the best melody, nikizidi kuwakilisha vema zaidi. Make DJ mitamboni hapa. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Next Level burudani ndo habari ya mjini kwa sasa, na tunazidi kuleta burudani zaidi mzee. Twende sambamba sehemu ya 20, moto mkali, kitu na kita Super Spy. Bila kusahau katika 0757060888 ni namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana direct kabisa na Make DJ. Lakini pia kwa wale watumiaji wa Tigo katika 0719 133 783 unapata huduma zetu zote bomba zaidi. Lakini pia bila kusahau unaweza kutucheki WhatsApp kwa ajili ya kujipatia movie zote kali kwa njia yako ya simu ya kiganjani. Ukiwa ofisini, ukiwa sehemu yoyote pale unasafiri, basi unatazama movie zetu zote kupitia njia ya WhatsApp, kupitia simu yako ya kiganjani. Ni ratiba chache tu, piga simu kwa moja kwa moja, nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufanya na kuweza kupata maelezo zaidi kupitia WhatsApp, lakini pia Telegram pia tupo. Twende sambamba katika sehemu ya 20, bonge la mashine wanaita Super Spy. Make DJ mitamboni, tunazidi kuwakilisha vema na tunazidi kudema dema katika sehemu inayofuata. Basi nami nikusihi bila kupoteza time, twende sambamba katika sehemu inayofuata. Yes. Ni mwendo mdundo, burudani, raha tupu yani. Waliojiunga na hii familia mimi naamini ya kwamba wanazidi kuenjoy zaidi. Wanajipatia movie kadha wa kadha. Nawe kuwa mjanja, jiunge na familia Next Level burudani, uzidi kupata raha kwa vigongo vya maana, picha za ukweli kabisa kutoka ndani ya nyumba kama kawaida. Sehemu inayofuata hii hapa. Yes. Basi tunaanzia ndani ya Field of War, shamba la vita. Yes sir. Wakati huo jamaa sasa ameamua kuweza kuzama ndani ya konongozana vema zaidi na mzee mzima wanamuita Fei Yang. Chekishia kibarua cheo mzee mzima ni moto kote mbali. Cheki wanavyozama bablai. Yeda. E bwana, hapo na hapo mzee mzima jamaa anajitupa namna, anajitosa, anazama ndani. Ngome inasafirishwa namna hiyo inawaiwa. Ehe. Wakati huo wamevua makoti, wanachanana ili wote waweze kuwaua Wajapani wasije wakajiua wenyewe kwa wenyewe kwa sababu nguo zinafanana. Kama vipi? Si ulikuwa unaogopa vipi tunazamaje ndani? Ngoja nikupatie viazi vya Mungu hivyo mzee mzima, viazi vya shetani hivyo. Akampatia namna hiyo. Sasa jamaa anajitosa mzee. Moja kwa moja mzee mzima anapenya namna hiyo mzee. Hapa na hapa mzee. Ibo, ibo, ibo. Hiyo hapo. Asante. Ehe. Fei Yang kamaliza kazi mzee. Inatumwa sanduku namna hiyo analidaka. Jamaa anapenya. Anapenya namna hiyo. Kibo. Haya sasa. Ni superintendent wanamwitaga Yang Fei. Ehe. Moto wake si wa kawaida. Moto wake ni balaa. Wajapani mbona walisema? Chaki ngoma imechafukwa mzee. Hiyo kaidaka. Huyo hapo. Hawachezi na muda. Wanapambana. Sasa kuna wengine walikuwa wamekaa juu kabisa. Wanazidi kuwadondosha wa China. Kama jamaa vipi? Umeuawa kidogo eh? Kaguswa kidogo tu. Kadamu kanatoka pale. Sasa kutazama hivi, wapo wa kutosha. Kachomoa kingoma nyingine mzee. Toa mabomu. Vipi? Kafunguliwa. Yo! Kitu. Yes. Jamaa anapenya namna hiyo mzee. Karudishwa. Vipi? Kaenda down. Vipi wewe? Jamaa kaotewa. Fei Yang kaotewa ya mkono. Vipi? Kama nimeotewa chali yangu eti. Pigwa moja safi tu. Hao Wachina wamevaa mashati meupe mzee mzima. Wanazidi kuzama ndani. Moto umewaka. Jamaa kashikilia bereta mzee mzima. Alikuwa anawashusha. Mmoja alikuwa katika kijengo kule mzee mzima kashushwa mzima mzima. Wewe kuwa makini wewe. Bwana akakoswa. Hebu. Yes sir.
咱过不去，偷偷过不去。
Hivi vita imekuwa sio lele mama.
Wamejipendekeza wenyewe, hawakuitwa na mtu, walijileta wenyewe. Kweli kiwashinda, wamelipika wenyewe, wakajitoa kafara tena mzee mzima. Hilo hapo kitu bwana. Ehe, yeda ujamaa akajitoa mzee, anapanda mara ghafla akakutana nazo. Se kamanda kapigwa, anabiringita namna hiyo. Bwana, wakakoswa. Yaani wana bahati wakinyanyua shingo tu wanakutana navyo. Hivyo hivyo kibishi mzee, wanazidi kuzama ndani. Yo. Ehe. Jamaa wakati ameshakwisha kutoa, natazama jinsi wenzake wanavyoteseka, kona hata kwa sababu nakufa kwa ajili ya kumwacha mtoto wangu duniani aishi vizuri, ni bora nijitoe ufahamu, ni bora nife mimi kuliko ni mke wangu na watoto wangu wafe. Akaamua kuweza kujikaza hivyo hivyo kidume. Kuna wanyama wetu fulani wamekaa kwenye vichumba huko, wanaoa watu pasipo wao kujijua. Risasi zinatokea wapi? Ndugu wangu, watu walikuwa China walikuwa wakiuawa kama kuku vile. Jamaa akachukua bomu, akaamua kugeuka kuwa Alshababi. Se kapigwa za kutosha, lakini akaona ni bora na yeye afe nao wajinga wote. Akalitupa mzee mzima ngoma hiyo hapo kitu, kajibu mzee. Kafa mwenyewe, lakini kaua na yeye askari wa kutosha, kaua wa kutosha. Kuliko afe mwenyewe, bora afe na wengine. Jamaa kadanja mbele ya mzee mzima bwana superintendent. Anaona jinsi watu wanavyozidi kuteketea. Watu walijitoa kwa ajili ya taifa, watu wanakufa kwa ajili ya taifa, wanapambana. Hao ndio watafutaji wa uhuru. Ukiona Tanzania tunaishi katika ardhi ya uhuru hivi, kumbuka mababu zetu huko nyuma wamepigana, wameuana, wameteseka, mpaka leo tunaishi kwa amani. Unajua watu wapo, watu wengi waliomwaga damu huko nje, huko zamani zaidi, wakati wanapambana na wakoloni. Kwa hiyo uhuru uwaga ujagi kilele mama tu, lazima kwanza upambane vya kutosha. Ni lazima uzichape, lazima utengeneze mazingira fulani. Uhuru hauwezi ukaja tu hivi hivi mzee. Ndugu yangu alipambana mpaka wamekata tamaa kabisa. Lete ngome ikadakwa tap, kawekwa chini. Jamaa anapita tap, anazidi kusonga mbele. Sasa kuna kirere mmoja huyu hapa anapiga risasi kama vile analima mashamba. Anapiga risasi kama vile analima mashamba. Sasa jamaa akaona ni bora aseme naye. Akaona ngoma hii hapo mzee, akageuza mzee hiyo hapo. Likaja hilo mzee mzima, hilo ni trekta la kulima mzee. Sasa chekechea alivyoanza kwa chekechea mzee. Chekecha, chekecha, woda. Eh bwana, jamaa akapanda hapo mzee. Sasa kuna vierere hivi hapa. Wa kwanza kala. Jamaa kajampu namna hiyo, anazidi kuzama ndani. Sasa kuna kijichumba fulani hapa, wameweka risasi kwa pembeni pale wanapiga watu. Jamaa katia timu huyo hapa. Kaona hawa ni bora, naambiwa siku zote aliyeko juu mfate huko huko huko. Anatoa jamani, uweni eti watu, wacheni uzembe. Jamaa kaona hapa hapa. Superintendent akaona hapa hapa. Aliyeko ndani mfate ndani, aliyeko juu mfate huko huko. Ehe. Katengenezewa. Atupo tap. Wanashangaa. Bom. Wote kuchne marga. Zinakuja bunduki namna hiyo. Kigorofani wote wamedanja. Kabeba kisanduku chao, hawa kiachi. Dume hawa hapa. Wanazidi kuleta leta swaga zao za kizamani. Ehe. Zawadi tu, wapate zawadi. Wape tu zawadi yao. Keki tamu. Katanguliwa. Tupiwa hapo dirishani. Kitu. Ha. Katupwa mzee mzima boksi zima. Kitu likajibu. Oh! Wachina mzee mzima walikuwa wamejificha huku, wengine wakanyanyuka. Mjapani kabeba bonge ya ranja, bonge la panga, akaamua kuweza kutafuta njia, anashuka chini, anakuta watu wake wameuawa kama njugu vile yani.
Anatoka tu mzee mzima kiongozi akala nzito. Kala nzito wa kichwa. Jamani tumejisalimisha. Vierere vyote vikanyoosha mikono juu.
让弹车训。
Vyote. So walikuwa wakimtegemea mkuu, sasa kama mkuu amekufa ni bora, si bora wajisalimishe. Wakaingia ndani. Wamefanikiwa kuweza kuwasambaratisha wote.
看好他们。
Wale wamejisalimisha, kwa hiyo wameamua kuweza kuwasaliti wakuu wao wa kazi. Wameamua kuungana. Wakati huo mzee mzima yupo anasubiria matokeo huko. Anasubiri. Anasikia kimya. Mara ghafla akaona kitambaa cheupe ya kwamba cha ashiria msaada. Kumtazama vizuri ni mzee mzima bwana Fei Yang. Akajua basi watakuwa wamefanikiwa. Kapanda kwenye ndinga kamshtua na jamaa yake, wanaenda. Maskini Mungu, jamaa alipambana, alijitoa kwa ajili ya taifa. Aliona ni bora afe kuliko. I say.
把你们队长是。
Jamaa kafa kishujaa. Kapambana kwa ajili ya taifa lake. Basi waliamua kuweza kuchukua mwili wake, maskini ya Mungu, kwa sababu jamaa anahesabika kama hero. Lakini wakati wapo pale, ndugu yangu, kikosi porini kikaanza kuja. Wa kutosha wanakuja katika eneo hili. Ehe. Superintendent akaona ile swala. Wanajeshi cheki nyuki mzee mzima, ni nyuki wengi. Ehe. Wametia timu. Tanzania kama wanatotolewa vile yani. Ni wengi kinyama. Sasa kiongozi wao huyu hapa.
信号发完了，
Superintendent ameingia ndani akaleta mic.
里面人听着，来了，
Anasema jamani, nafikiri mnasikia sauti yangu hii.
快点出来投降！
Sasa yeyote aliyeko ndani mara moja kabisa ajisalimishe.
太君说，出来，
La sivyo tunakwenda kuoa wote. Jamaa kaona mjinga anazungumza upumbavu huyu.
了，
Tokeni nimesema.
降！
Toka. Akaona ujinga huyu tukiendelea kumsikiliza analeta upuuzi huyu.
俘虏的，
Leta mdomo mdomo.
狗操！
Kufa mwanaharamu mkubwa.
太君说了，只要把一
Tucheki mtu anavyozungumza. Pigwa safi ya kichwa. Kelele ya kuzungumza kazungumza hera madukani huko. Likanuka pale pale. Ngoma likaanza tena upya.
我让你给打急了。
Sema mheshimiwa, kwa nini umefanya tena hivyo?
好，小雷他们一战在家，小鬼跑了以后，给跑了。
Ha. Fei Yang alikuwa anaamini ya kwamba tayari wameshakwisha kulimaliza, kumbe ndo linaanza mzee. Dude likaamka. Kwa hiyo ngoma ikianza kuchezwa lazima nao uendelee kuicheza. Wakaendelea mzee, likavamiwa jengo. E bwana, wakafanikiwa kutoka. La sivyo walikuwa wanafia ndani wote. Aisema bwana wameteseka hizi. E bwana. Sasa hivi zimeletwa zana za kutosha. Wanalitawanya lile jengo. Cheki. Aha.
啊，你过来了。
仗这么大，
Na jamaa nafili kama anaumwa kila sehemu. Ah. Sio poa. Vita sio poa. Vita ni balaa.
可能要跟那个炮楼一样。
头，我为了事俩跟你那天，这条命就是你的。
Hakuna wa kuweza kuwapatia msaada wala hakuna yeyote ambaye ameweza kuwapatia chochote.
信了，
Wanapambana wao kama wao.
把这帮兄弟先送出去。
明白。
Lakini kwa mbali zaidi zinaonekana zinakuja ndinga, gari za Kichina, na wanashuka wanajeshi wa kutosha. Kwa pale pale mara ghafla unapata msaada, ikawa ni kama bahati. Wanajeshi wa kutosha mzee mzima wamefika. Jamaa anakuja kutupa macho, anashangaa kuweza kuona ndugu zao wamefika na wanafanya utetezi namna hiyo. Mabomu ya asili wanayo ya kutosha. Mambo ndivyo yanavyozidi kusonga mbele zaidi mzee. Ni mwendo mdundo namna hiyo.
咱们的人，
Halo, ni kizaazaa, ni shida, mwendo mdundo. Halo. Aha. Mambo ndivyo yanavyozidi kusonga mbele zaidi mzee.
Basi anafika kiongozi. Wamefanikiwa kuweza kuleta angalau amani.
把俘虏带上去。
Vipi? Kagua kuna vikima fulani vilikuwa vimeweza hivi ni Vijapani hivi.
万将军，幸亏你
Kwa hiyo hivi vitapelekwa kwa ajili ya kuweza kwenda kushtakiwa kwa sababu vinaonekana kuweza kuleta hali ya sintofahamu katika eneo hili.
李组长，
Sasa aliyekuja hapa ni mzee mzima bwana Yamashi.
是点皮外事。
Sasa Yamashi waga akili zake kama vile hazimtoshagi.
参谋长，俺就把这炮楼给。
Mheshimiwa, tumepambana ATM check kwanza, sura zetu zimechafuka kinyama. Jamaa kafurahi.
这么一个土著，我一
Lakini mmepambana kweli, mmepambana, lakini unajua hizi taarifa si tulikuwa hatuna.
上两位重庆大
Unasema?
人家万将军说的对。
Akamwambia achana na huyu bwana, anazungumza vitu ambavyo havipo. Yaani mheshimiwa, badala mtusifie tumepambana kwa ajili ya taifa, nyinyi mnaleta tena complain.
万将军，那边
Lakini hamna shida kwa sababu mmeamua wenyewe kutokusifia, lakini hamna tabu.
麻烦你。
Jamaa alimaindi sana hichi kitendo. Unajua ni mbaya sana kama kufanya kazi kwa moyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa linapata uhuru, alafu katokea dharau za hapa na pale, inakuwa sio issue, sio jambo zuri yani.
过，这里是战场，听我的，
Kwa jamaa akaonyesha kama dharau fulani, lakini jamaa akakubaliana nayo kwa sababu ni mtu ambaye amedumu serikalini na anafanya kazi vizuri na anaamini ya kwamba ana uwezo mzuri wa kufanya kazi. Kaona achana nayo tu.
你受伤，
Jamaa ndo anafika, dokta. Vipi umeumia?
万参谋长，您
Mheshimiwa vipi? Hata msaada kweli wa kuweza kumwaisha huyo hospitali akafanya akapata matibabu umeshindwa kuweza kufanya haraka.
因为他们这些炮弹怎么运回？
Kaambia dokta,
万将军，
watu hawajaona umuhimu wetu.
进吧。我们特务营的兵
Ujamaa anadharau sana yani, alafu mimi kwa ujumla hata mimi mwenyewe yani ujamaa mimi simmaindigi kinyama yani, anadharau.
全部换成我们的人，
Ndio maana hata kakatwaga mkono mimi sielewi.
万将军，你把他们赶走吧。
Kaambia mheshimiwa, lakini leo tumepambana hivi hakuna heshima yoyote.
的人。
Tumepambana kwa ajili ya wananchi wetu, lakini nyinyi viongozi mnashindwa hata kutuheshimu.
报
Heshima nini?
告，新四军有一支队，根据
Mheshimiwa, taarifa kutoka makao makuu ya kwamba vikosi vinapaswa kuweza kurudi kule. Basi moja kwa moja wanajeshi wanachukuliwa kuweza kwenda kupanda kwenye magari yao na kuweza kuondoka. Taarifa kutoka makao makuu. Yaani majamaa wamepambana kiasi hichi, wameleta heshima katika taifa la China, lakini bado wanaonekana kwamba hawajaleta chochote. Yaani bado wanadharauliwa. Na ndio sheria.
他
Yaani ndio vitu ambavyo vipo.
就
Yawezekana ukafanya kazi kubwa mpaka wewe mwenyewe ukaona kweli hapa nimejitoa mwisho wangu na mambo yangu yote yameishia hapa. Lakini hiyo thamani isijulikane na wala mtu yote asione. Jamaa kajitoa, alimanusura angelikufa, lakini hakuna nidhamu yoyote. Jamaa alimaindi sana hicho kitendo.
什么他妈规矩？
Kwambia kweli, yani leo mnaniona mimi sifai. Mnaona kwamba nilichokifanya hakifai. Hakika nawaambia kwamba sitofanya kitu tena.
跟我走！
Kweli huu ni ubinafsi huu. Ni jambo ambalo sikuwahi kutarajia. Aise. Jamaa kaonyeshwa dharau, dharau, dharau kubwa. Ndo mambo bwana Yamashi. Huyu jamaa yenyewe jina lake ni la Kijapani. Usikute hata ni Mjapani, maana roho yake huyu ni balaa. Sasa tunakuja kwa mzee mzima bwana Kaisuke Yamamoto. Jamaa kahaha. Taifa lazidi kutetemeka.
のはずだ。
Jinga gani sasa huu?
そんな大量の
Watu mnakwenda kwenye vita mnashindwa.
こんなかリーグに奪われ
Pumbavu gani mnafanya?
報告、田中。
Mheshimiwa jamani, samahani.
読め。
Samahani nini?
英国から
Sasa kuna taarifa ambayo nataka nikusomea hapa ya kwamba polisi wanajeshi waliokufa ni wengi.
狙撃銃が。
Kasoma zile taarifa kwanza, ni wanajeshi wangapi wamekufa, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia silaha walizopoteza na zana walizopoteza ni nyingi. Wakaamua kuweza kurudi katika plani yao, master plani zao. Kwa kidogo wametetereka.
李天竜軍の隊は
Unajua katika vita ndugu yangu kuna kupata kukosa, yani wao wamekosa mazima.
皆さんに
Anasema hii hali ni lazima tuhakikishe kwamba tunapatafuta mbinu ya kuweza kuidhibiti.
出てきたら
La sivyo hakika nawaambia kwamba tutarudi ndani ya Japani.
役になる。
Na tena hata kabla hujarudi tutauawa wote. Kwa hiyo lazima tutafute njia ya kuweza kuhakikisha kwamba watu tunakwenda kuwamalizia mbali.
手段を選ばず敵の
Hakika nawaeleza, uzembe huu ukiendelea kutokea hapa, hakika nakwambia kwamba tutauawa wote.
我が戦力は半分落ちます。
Viongozi wa Kijapani wanazidi kujipa moyo, lakini mtihani walionao si wa kawaida.
われたら決し
Ni shida, majanga na matatizo pia. Ni hatari sana. Sasa tunarudi moja kwa moja makao makuu. Mheshimiwa anashuka kwenye ndinga, kapigwa saluti freshi, anakutana mzee mzima bwana Kamanda Su.
随时待命，赶赴前线。
那边说吧。
Basi jamaa anaingia ndani namna hiyo. Huku walikuwa makamanda wakubwa na wazito ambao wameshughulika katika harakati zote za kuweza kuleta uhuru kidogo, kwa sababu kiundani kidogo wameweza kupata angalau sifa kidogo. Wote wakaanguka saluti mbele ya mkuu wao, wakiamini ya kwamba taifa la China kwa sasa angalau kidogo wanaendelea kuendelea katika maendeleo mazuri kabisa.
日本人政
Anasema kila sababu na kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu mmepambana kwa moyo wenu wote na mmehakikisha kwamba taifa lenu linazidi kupata uhuru wake.
以后都准备
放心，我们的反坦克军
Sasa tazama, sifa zinakwenda kwa watu wengine baki kabisa ambao hata katika vita wenyewe mimi mwenyewe sijawaona, lakini wengine ndio wanapatiwa vyeo.
话，也是我们必须
Mzee mzima bwana Superintendent akiwa sambamba na Fei Yang, bila kumsahau doctor, wote hawana thamani.
记住，在12点钟之前，
Jejo, niseme hongera sana
请司令放心。
Kamanda Su, pia umefanya kazi nzuri, kazi nzuri sana amefanya. Wengine tofauti kabisa ndio wanapatiwa sifa, angali waliofanya vitu vyote hivi kusababisha Mjapani kuweza kutetema na kudemadema hawapo na yani hawaonekani kabisa katika eneo hilo. Superintendent amekwenda wapi? Na ni kwa sababu gani amenyimwa nafasi hii ya kupata sifa na watu wengine baki kabisa ndio wanapatiwa sifa? Sasa tutakwenda kufahamu zaidi katika sehemu inayofuata. Hiyo ni sehemu ya 20 katika picha wanaita Super Spy. Kizidi kusonga mbele zaidi, Make DJ mitamboni, twende sambamba katika sehemu inayofuata. Hiyo ikiwa ni mwisho katika sehemu ya 20, twende sambamba katika sehemu ya 21 tukajua ni yapi yanayofuata. Ni mwisho katika CD yetu ya leo. CD ifuatayo usikose. Nikukumbushe, unaweza kupata movie hizi kupitia WhatsApp kwa njia ya linki kwa bei nafuu kabisa. Wasiliana na Make DJ katika 0757060888, lakini pia 0719 13 37 83, 133 783. Unapata huduma zetu zote bomba zaidi. Basi ni kusii twende sambamba katika sehemu inayofuata. Bila kusahau Serena pia nayo inazidi kusonga mbele na picha yetu mpya kabisa wanaita Ek Dil Hai ya yule mkali wa Beadhi, nayo inazidi kusonga mbele. Mzee mzima bwana Arjun amecheza picha wanaita Ek Dil Hai. Ipo madukani kwa sasa, ipo 45. Kwa hiyo endelea kujipatia nakala yako mapema zaidi kwa ajili ya kupata kilicho bomba kutoka ndani ya familia Next Level Burudani, sambamba na wako Make DJ mitamboni. Basi ni kusii twende sambamba katika sehemu inayofuata na vigongo vingine ambavyo unazidi kuvipendelea na kuvifurahia zaidi. Basi ni sauti yako pendwa kabisa, sauti ya gharama, vyombo vya gharama, tunazidi kuwakilisha vyema zaidi. Twende sambamba katika the next target. Bye bye.